Sasa tulikataliwa kuenda Tanzania na msiba inapatikana huko. Sasa tutaenda kulia former speaker wa Tanzania JobNdugai. By the way, JobNdugai amekufa. Na huyo jamaa alikuwa anapeleka watu mbio huko Tanzania. Alifukuzanga jamaa fulani hapa anaitwa Tundu Lissu. Huyo amefungwa jela. Alimfukuza akamwambia atoke pale nini bungeni.
Nasema hivi, askari toa nje Tundu Lissu. Chief, askari toa nje Tundu Lissu.
Haiwezekani.
Tena huyu jamaa huyu tu JobNdugai alipiganga pasta viboko. Alipiga pasta viboko mpaka pasta alianga kama mtoto. Huyu jamaa ndio nasikia tarehe 6 amededi. Yaani matanga iko Tanzania. Sijui wa Kenya tutaenda ama mnaogopa kwa sababu hawataki biashara ndogo ndogo, labda hiyo biashara yenye mnataka kupeleka kwa kula mchele pia watawakataza. Lakini si hatujali kwa sababu ni former speaker ambaye alikuwa amechanganyikiwa na tesa wa Tanzania, itabidi tutaenda tu. Wale wa Kenya tutaenda Tanzania, msisahau kuniacha.
My Lord.
Nyinyi mniache tu mimi nikae. Nyinyi muende muuawe. Kwa sababu huko mama huyo mama alikataa nyinyi na, lakini najua mtaenda. Sasa wa Tanzania mna msiba. Leo msiba ni ya mbunge. Na Tanzania mko na baraka. Yaani nyinyi ndio mnakufisha tu pekee yenu.
Yeah?
Mmekufisha kwa president mzuri, mmekufisha speaker mbaya. Yaani vice versa. President ni mzuri alikufa. Former speaker ni mbaya amekufa. Ai, inakakaaje?